Tuenjoy wageni waalikwa, familia, tuenjoy kwa raha zetu.
Mungu kaumba mama kazaa, ndo hii sasa. Hongera kwanza kwa uzuri ambao umejaaliwa.
Jitikise.
Alhamdulillah.
Hatari leo.
Mashaallah.
Alhamdulillah.
Uzuri wako umefuata kwa nani? Kwa baba, kwa mama?
Leo kwetu leo kijito nyama leo kachume
Bila wote wawili nisingepata kitu. Kwa hiyo kwa wote wawili.
Wacha we.
kwa Tiffany Store.
Kwa hiyo umeiba huku kidogo na huku kidogo.
Ne.
Kabisa kweli kweli. Usiku wa leo nataka nifahamu kwenye 40 hii we upo kama nani?
Anaitwa DJ Dota kwenye mashine.
Mie nipo hapa kwa ajili ya Tiffany kwa sababu Tiffany amenifanya nimemfahamu dada mkubwa ambaye ni dada yake.
Namna hiyo, namna hiyo.
Wewe unaitwa mama nani?
Mimi sijabahatika kupata mtoto.
Naam.
Ya, lakini mimi naitwa Jesca. Jina langu la kazi naitwa Jesca Beauty Zone.
Jessica?
Beauty Zone.
Bwana, leo unaambiwa humu ndani kuna wale watu ambao wanapendezesha sura za watu. Kuna mtu ametoka kujimwagia maua yake anasema yeye ndo number 1, yeye ndo number 1 kwenye masuala ya makeup. Hana mbabaishi. Nataka kusikia kwako, una lipi la kuzungumza mwanamama?
Hapana, kwenye hii dunia hutaki kumtanguliza mtu mwingine mbele. Lazima ujianzie wewe alafu ndo atafuata wengine.
Kabisa.
Ya, mimi kuanzia 1 mpaka 10 mimi.
Moja ni wewe.
Mpaka 10.
Hakuna anayekubabaisha. Hakuna anayekunyima usingizi.
Hapana.
Sio shida zako hizo.
Vitu vidogo vidogo tu.
Vitu
Vidogo tu.
unajua watoto mjini wana maneno yao bwana, wanakuambia vitu vidogo vidogo. Yaani sio kwamba vinasumbua hivyo. Kabisa.
Hapana, unajua unapofanya kitu kwanza unatakiwa ukipende, kwa sababu hayupo binadamu atakifurahia kitu chako.
Kabisa.
Na unapokuwa unatengeneza kama ni kazi, lazima upende kwanza wewe mwenyewe, alafu ndo wengine watafuata. Kwa hiyo huwezi kumforce mtu apende kitu, ukikipenda wewe ndo utajiweka 1 mpaka 10, unajiona wewe. Yeah.
Na wewe unalijua balaa lako.
Ndio.
Na balaa unalo. Sio la kubabaisha babaisha.
Shindi hasa.
Yaani balaa unalo kweli kweli. Na mtu akija sura yake hata kama ya baba inatoka sura ya mama.
Yaani lazima mimi sichukui watu, yani mimi kwangu nataka wale wenye sura yeye hivyo. Ana wasiwasi na sura yake, naambia njoo kwangu.
Njoo nikupe muonekano.
Yes.
Mama we. Hebu tikisa kwanza nywele. Asante sana. Unajua nywele ikiwa original lazima itikisike.
Yeah, kidogo tu bila kutumia nguvu. Kwani utikise?
Wacha we. Na imegharimu kiasi gani hii nywele?
Bei rahisi tu.
Kama bei gani? Unajua unaposema bei rahisi mtu anaweza kujua 2500 au bukujelo.
Nisingependa kusema kwa sababu unajua vitu viko tofauti. Ndio maana kuna grade, unaambiwa kuna nywele grade A ngapi, sijui A ngapi. Kwa hiyo kila mmoja apambane tu na hali yake tu hivyo, kila mmoja naomba iwe moyoni mwangu.
Kwa hiyo
Lakini haizidi kama 150,000 tu hivi.
150,000. Sio shida zako.
Kawaida kwa uwezo wangu.
Usiku ndio uwezo wako. Usiku wa leo unauonaje?
Siku ya leo ni mzuri kwa sababu kwanza tunampongeza dada yetu, pia tunamwombea mtoto wetu, jina gumu kidogo, Shailene.
Mandhari. Shailene.
Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu amkuze katika malezi mazuri na rafiki yetu. Kwa the way ninavyomfahamu ni mama mzuri, ni mama bora. Kwa hiyo si kosa la Shailene yani kuwa kwa mama yule. Mama ni mzuri na tumaini atakuwa katika mikono salama na Mwenyezi Mungu amtunze.
Asante sana, hongera sana na endelea kuenjoy burudani.
Okay, shukran.